Habari za leo, karibu tena katika chaneli yetu ya WC Herbal Clinic. Naitwa Dr. Jimmy. Leo tutaongelea namna ya kushusha sukari bila kutumia dawa. Ni moja ya swali ambalo tumekuwa tukiulizwa mara kwa mara kutoka kwa watu ambao wamekuwa na changamoto ya kisukari, namna ya kushusha kisukari. Wafanyeje sasa waweze kushusha kisukari? Nikumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usisahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Unachotakiwa kufahamu kwanza ni kwamba kisukari hakiwezi kutibika kabisa bila dawa, lakini pia unaweza ukadhibiti vizuri kwa kutumia baadhi ya vyakula, ila hakikisha unapata tiba ambayo inaitwa diabetes controller ambayo imekuwa ni nzuri sana. Na kwa nini wengi hawaponi kisukari? Ni kwa sababu wanatumia dawa ambazo hazitibu chanzo cha tatizo. Chanzo cha tatizo ni kongosho. Kongosho ndio inazalisha insulini kwa ajili ya kudhibiti sukari. Kwa hiyo ukipata tiba kabisa nzuri ya kudhibiti kongosho, basi itakusaidia kuondokana na changamoto hiyo. Sasa hapa nitaelezea namna sahihi ya kushusha kisukari, ya kushusha sukari kwenye damu. Kama kuna mtu ambaye ana changamoto hiyo, basi mtumie video hii ili aweze kujifunza zaidi. Namba moja, kula chakula sahihi. Chakula sahihi ni msingi. Jikoni ndo kuna suluhisho la kisukari. Ni moja ya jambo ambalo natakiwa kulifahamu kwamba epuka vyakula vinavyopandisha sukari haraka ambavyo ni kama vile soda, juisi za viwandani, lakini pia kuna mkate mweupe, wali mwingi na viazi vya kukaangwa au vyakula vilivyopita kwenye mafuta. Hivi vitu vyote na kutumia wanga. Wanga unapandisha sukari kwa sababu end product ya wanga inatoka ni sukari na mafuta ambayo ni hatari kwa afya yako. Kwa hiyo hakikisha unaepuka wanga. Wanga ambayo sio resistant starch usitakiwi kutumia. Ndio maana wale ambao wanatumia resistant starch kama hii unaweza ukatumia kama ugali, unaweza ukatumia kama uji. Imekuwa ikisaidia watu kushusha sukari kwenye damu. Hiki ni chakula, sio dawa. Unaweza ukawa unaitumia kwenye koroga kwenye maji, unakoroga kwenye uji, unatengeneza kama uji. Sio unakoroga kwenye uji, unakoroga, unatumia unga kutumia kama uji, lakini pia unasongea ugali. Umekuwa ukisaidia watu kuondokana na changamoto hiyo kwa sababu hii ni resistant starch. Lakini pia vitu ambavyo unatakiwa kuvitumia zaidi unapokuwa na ili ushushe pressure, ushushe kisukari, cha kwanza mboga za majani. Usisahau mchicha, usisahau matembele, usisahau kisamvu. Lakini pia kuna protini. Hapa tunachohitaji kwenye protini jamani, mayai ni zaidi ya tiba, mayai ya kienyeji ambayo tumekuwa tukiyatumia. Lakini pia kuna samaki, kuna dagaa na maharage, hizo zote ni protini. Lakini pia kuna nafaka zisizokobolewa. Nafaka zisizokobolewa hapa kuna ulezi, lakini mtama na dona kidogo. Dona kidogo ikiwezekana, dona utumie taratibu na yenyewe itakusaidia. Lakini pia matunda kama embe kwa kiasi kidogo, pera, lakini pia na parachichi ni mazuri zaidi. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, angalia sahani yako, mboga ziwe nyingi kuliko wanga. Hapo utaweza kuanza kushusha sukari kwenye damu. Lakini pia namba mbili, hakikisha unapunguza uzito. Kama uzito wako ni mkubwa, kuna watu wana uzito mkubwa. Sasa kama una uzito mkubwa pia kuna namna ambavyo inafanya ushindwe kuondokana na changamoto, ushindwe kuishusha sukari kwenye damu. Unatakiwa kupungua kilo pole. Natakiwa kupungua kilo 5 mpaka 10. Kwa hiyo unapoanza kupungua pia wale ambao wana uzito mkubwa ni rahisi sana kuanza kupambana na nini? Na sukari, kwa sababu insulini inaanza kufanya kazi vizuri na sukari inadhibitika kirahisi mwili wako unapopungua nini? Mafuta. Kwa hiyo kwa wale ambao unakuta ni mnene kupita kiasi, hakikisha unaanza kupunguza kilo. Kama hujui kama uzito wako uko sawa au uko sahihi, basi hakikisha utaniambia una kilo ngapi hapo chini kwenye comment. Lakini baada ya kuniambia una kilo ngapi, utakiwa kuniambia urefu wako ni sentimita ngapi au ni futi ngapi ili uweze kupata tiba zaidi. Lakini namba tatu, fanya mazoezi kila siku. Fanya mazoezi, move kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine hata bila jamu. Unaweza kuruka kamba, kutembea haraka dakika 30 kila siku, lakini pia kuendesha baiskeli kila siku, kazi nyumbani, kazi za nyumbani zile zenye nguvu ambayo inasaidia sukari kuingia kwenye seli, lakini pia inasaidia kushusha sukari bila kutumia damu, lakini pia bila dawa. Lakini pia kula kwa muda maalum, ratiba.
Jamani, usile ovyo ovyo. Cha pili, kula usile usiku sana. Ukila usiku sana, chakula chote unachokula kinageuka kuwa mafuta, kwa hiyo inafanya insulin ishindwe kufanya kazi yake vizuri. Unatakiwa kula asubuhi, unatakiwa kula mchana, lakini pia ni jioni mapema kabla ya saa 2 usiku. Lakini pia unaweza ukafunga ndani ya masaa 12 mpaka 14 ambayo inasaidia kwa baadhi ya watu, lakini pia sio kwa wote. Punguza msongo wa mawazo, stress. Stress huongeza homoni zinazopandisha sukari. Kwa hiyo jaribu kupumua kwa kina ili, lakini pia usahau kusali, kupunguza mawazo, lakini pia na matumizi ya simu usiku. Kunywa maji ya kutosha. Maji ni zaidi ya dawa, kwa sababu maji husaidia figo kuondoa sukari nyingi, lakini pia hupunguza kiu kupita kiasi. Epuka vinywaji vitamu, lakini na pombe nyingi. Lakini pia mwisho, tumia tiba asili kwa uangalizi ambazo utakuwa umeambiwa kama diabetes controller inatumika moja kwa moja inatibu changamoto hii, kwa sababu yenyewe inatibu chanzo cha tatizo. Cha tatizo ambacho tunasema chanzo cha tatizo cha kisukari ni kongosho. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo baadaye ukivifuata vitakusaidia. Lakini ndio maana tumeshaanzisha programu maalum ambayo tumeshaianzisha sasa hivi kwenye grupu. Hakikisha unakula saa 6 mchana, lakini pia unakula na jioni kabla ya saa 2. Kwa hiyo kupata programu hii basi njoo inbox tuweze kupata msaada zaidi. Hiyo ndio program namba 1 ambayo itakusaidia kuondokana na changamoto ya kisukari. Kwa hiyo sikubali mtu akudanganye kwamba kisukari haitibiki. Kisukari inatibika ukipata dawa sahihi, lakini ukapata miongozo ambayo ni bora. Kwa hiyo ndugu yangu, kisukari sio mwisho wa maisha. Hakikisha unakula sahihi, unapata chakula sahihi, unafanya mazoezi, unakuwa na nidhamu, lakini pia unaweza kuishi maisha ya kawaida bila dawa. Nikumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatia channel yetu, basi usisahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Karibu na Mungu apate kukubariki.